A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa'ajjil farajahum wa ahli qadahum. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia tukutane leo tena kuendelea na kuzijua masala, fatwa au masail za saumu, hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan al-Mubarak. Fatwa hizi na masail hizi, masail yote haya ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia na kwa mujibu wa fatawa za al-Mujtahid wa zama hizi Ayatullah Sistani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie siha njema, taufiki na umri mrefu. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, bila kuchukua muda wenu mwingi, kipindi kilichopita tulizungumzia juu ya saumu ambazo zilikuwa zinazungumzia kafara. Ulipokuwa unafanya tendo umevunja saumu, sasa katika hali au nyakati zipi ndio ulikuwa unapigiwa muhuri wa kafara, ulikuwa unatakiwa ulipe kafara. Na leo, na alhamdulillah, tumezungumzia katika vipindi viwili, tumezungumzia kwa undani zaidi na mapana zaidi. Na leo inshallah tutazungumzia nyakati ambapo ni wajibu kulipa qadhaa peke yake. Yaani katika mazungumzo haya yanayofuata tutaangalia ni lini na vipi katika nyakati hizo wewe hautalipa kafara. Umevunja saumu, umefanya kosa, umetenda jambo. Sio kila jambo tunalotenda ni kafara, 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 hapana. Ndio maana yake nilikuwa nasema tusijifanye sisi watu wajuaji sana. Maana mtu anasema mimi nilikuwa nafikiria hivi, nilikuwa nadhani hivi, mimi nilikuwa najua hivi. Hapana ndugu zanguni, mambo ya qiyas katika fiqh ni haramu. Tumezungumzia kafara, sasa leo tunaangalia ni nyakati zipi au kwa tendo gani ulilolifanya wewe hauna kafara na badala yake unalipa qadhaa peke yake. Qadhaa ni nini? Mfano, saumu moja umeharibu, imeharibika au haikukamilika au ina mapungufu, basi saumu ile baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ni saumu ya mwezi wa Ramadhani, utalipa qadhaa yake, utalipa saumu moja kwa saumu moja. Hiyo ndio qadhaa. Sasa tuangalie masala 1697 inasema katika sura zifuatazo ni wajib, ni faradhi kwa mtu kufunga saumu ya qadhaa peke yake, na si wajib juu yake kulipa kafara. Yani katika sura hizi zinazokuja 10 wewe hautalipa kafara, badala yake utalipa qadhaa peke yake.
Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na masala hizi. Kitu cha kwanza, hii tunazungumzia masala 1697 ina vipengele 10. Sasa kipengele cha kwanza, pointi ya kwanza, iwapo mtu atakuwa katika hali ya janaba katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama ilivyoelezwa katika sharia 1639, yeye hakuamka kutokea usingizi wake wa pili hadi wakati wa sala alfajiri. Sasa katika sura hii wewe hamna kafara, utalipa kadhaa peke yake. Sasa hebu kidogo nijaribu kuwaeleza. Iwapo mtu katika hali ya janaba akilala na akaamka katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, akilala na akaamka katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa na uhakika au matumaini ya kutosheleza, matumaini ya kutosheleza, yani kuwa iwapo yeye atalala tena basi ataweza kuamka kabla ya sala ya alfajiri kwa tegemeo kamilifu la kufanya ghusl baada ya kuamka, na akipitiliwa na usingizi hadi wakati utakapowadia wa alfajr, basi itambidi yeye afunge kadhaa ya saumu ya siku hiyo. Yaani katika mwezi wa mtukufu Ramadhani umeamka, umelala, umeamka. Sasa una uhakika, una matumaini makubwa sana kwa mimi nitaweza kuamka, na nikiamka nitafanya ghusl janaba, nitaoga. Na kwa misingi hiyo ukalala, na bahati mbaya ukapitiliwa na usingizi mpaka sala ya alfajiri. Sasa ndugu zanguni, katika hali hii utalipa kadhaa ya saumu hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio ilivyoelezwa katika masala 1639. Sasa pointi ya pili, jambo la pili katika masala hii, nimesema kuna mambo 10. Tumezungumzia jambo la kwanza, tunazungumzia jambo la pili sasa. Iwapo yeye hatendi tendo lolote linalobatilisha saumu, lakini hakufanya nia ya kufunga saumu, yani alikuwa hakunuia kufunga saumu, yani hakufanya tendo lolote linalovunja saumu, lakini kasoro iko wapi? Kasoro ni pale alikuwa hakunuia kufunga saumu, alikuwa hakunuia kufunga saumu, ndio kasoro hapo. Na akifunga kwa kujionyesha tu, anafunga saumu kujionyesha, kwa nimefunga saumu, hali hanywi, hafanyi tendo lolote linalovunja saumu. Saumu ameweka lakini kujionyesha tu, au alikuwa hakunuia wala hakukusudia kufunga kabisa, au alikuwa hakukusudia kabisa kufunga, au akaamua kutenda jambo ambalo linabatilisha saumu, basi hapo kama suala la ihtiyati wujubi, inambidi yeye alipe kadhaa. Huyu mtu amefunga saumu hakunuia, au amefunga saumu kujionyesha, au basi tu. Sasa na yeye katika hali hiyo akifanya tendo lolote linalovunja saumu, basi itabidi yeye alipe kadhaa ya saumu hiyo. Jambo la tatu, Iwapo yeye atasahau kufanya ghusli ya janaba katika mwezi mtukufu wa mwezi wa Ramadhani na akafunga saumu moja au zaidi akiwa katika hali ya janaba, basi siku zote hizo ndugu zanguni atazilipa kadhaa peke yake, kama saumu moja, saumu mbili, saumu tatu, lakini sasa utazilipa kadhaa peke yake, hakuna kafara humo. Pointi ya nne, jambo la nne, iwapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu bila ya kufanya uchunguzi, iwapo wakati wa alfajiri umeshaingia au haujaingia, akatenda tendo ambalo linabatilisha saumu na baadaye akaja kutambua kuwa ulikuwa ni wakati wa alfajiri, basi inambidi yeye kama ihtiyat na kama suala la tahadhari na pamoja na nia ya qurbat ajiepushe na matendo mengine yote ambayo yanabatilisha saumu, na itabidi vile vile alipe kadhaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, wewe bila ya kufanya uchunguzi ukafanya tendo ambalo linavunja saumu, kumbe alfajiri ilikuwa imeshaingia. Sasa unaambiwa nini? Kwa misingi ya ihtiyati, ya tahadhari, utajiepusha na matendo yale yote yanayobatilisha saumu, na vile vile baadaye utalipa kadhaa ya saumu hiyo. Jambo la tano, suala la tano, iwapo mtu mwingine atamjulisha mtu kwa wakati huo si alfajiri, na kwa misingi ya kauli hiyo mtu akatenda tendo ambalo linabatilisha saumu, na hapo baadaye ikaja kujulikana kuwa wakati huo ulikuwa alfajiri. Wewe mtu amekwambia alo, alfajiri bado, na wewe kwa kutegemea kauli ya huyo mtu aliyekuambia ukatenda tendo ambalo linavunja saumu, linabatilisha saumu, kumbe alfajiri ilikuwa imeshaingia. Sasa wewe utatakiwa ulipe kadhaa. Pointi ya sita, jambo la sita, iwapo mtu atamjulisha mtu mwingine kuwa wakati huo ni alfajiri na bila kuyaamini maneno yake au kwa kufikiria kuwa mwenzake alikuwa akimfanyia mzaha, huyo mtu akatenda tendo bila ya kufanya uhakikisho wowote, tendo ambalo linabatilisha saumu, na baadaye akaja kujua kuwa wakati huo ulikuwa ni kwa kweli alfajiri. Wewe mtu amekwambia bana, alfajiri imeshaingia, wewe ukasema bana, huyu bana labda ananitania, anafanya mzaha. Kwa hiyo wewe unaamini alfajiri haijaingia, na katika hali hiyo ukatenda tendo ambalo mojawapo linalobatilisha saumu, ukatenda tendo hilo, basi itabidi wewe ulipe kadhaa peke yake, hauna kafara. Pointi ya saba, iwapo kipofu au mtu yoyote kama huyo, kipofu au mtu kama huyo akivunja saumu yake kwa kutegemea kauli ya mtu mwingine, na ikajulikana baadaye kuwa wakati wa maghribi ulikuwa bado haujaingia, unaweza kumwambia kipofu, alo, kiza kimeshaingia, maghribi imeshaingia, na yeye masikini kwa kuwa haoni akaivunja saumu yake, basi katika hali hii inabidi yeye alipe kadhaa peke yake.
Kuna kipofu au watu kama hao. Swala la nane, jambo la nane, wakati anapokuwa na uhakika wa maghrib umeshaingia na akavunja saumu yake, na baadaye akaja kujua kuwa wakati huo haukuwa wa maghrib, basi inabidi alipe kadhaa. Sasa kuna mtu mmoja anakuwa na uhakika. Unajua mara nyingi tunababaishwa na mawingu. Sasa kwa kuangalia mawingu na kiza na kadhalika, ukafikiria maghrib imeshaingia na wewe ukavunja saumu yako, na baadaye ukaja kujua kumbe maghrib bado ilikuwa haijaingia. Sasa katika sura hii wewe utalipa kadhaa peke yake, hakuna kafara. Lakini iwapo aliamini yeye kuwa wakati wa maghrib ulikuwa umeshaingia kwa sababu hali ya mawingu, na akavunja saumu, na hapo baadaye akaja kujua kuwa ikawa dhahiri kuwa maghrib ilikuwa haijaingia, basi itambidi alipe kadhaa ya saumu hiyo kama ni hatua ya ihtiyat. Kwa hiyo wewe kama ulifuturu kwa sababu ya mawingu kama nilivyoeleza, na ukawa na yakini, imani yako ikakwambia kweli maghrib imeshaingia, na kumbe bado ilikuwa haijaingia, basi wewe utalipa kadhaa peke yake, hakuna kafara. Pointi ya tisa, jambo la tisa, wakati mtu atakapokuwa akisukutua mdomo wake kwa maji kwa sababu ya kukauka kutokana na kiu na bila ya kuweza kuyazuia maji hayo yakateremka hadi kooni mwake, basi itambidi kulipa kadhaa. Wewe mdomo umekauka, sasa ukaona labda usukutue, ukasukutua maji, na katika hali ya kusukutua, bahati mbaya ulikuwa unajua maji hayatapita, lakini kwa bahati mbaya maji yakateremka kidogo, yale yakateremka kooni mwake, basi wewe unatakiwa, hauna kafara, basi wewe utalipa kadhaa peke yake. Naendelea bado. Vivyo hivyo kama ihtiyati istihbabi, inambidi mtu alipe kadhaa iwapo kuosha mdomo huko kulikuwa ni kwa ajili ya wudhu ya sala iliyo sunna, na maji iwapo yatakuwa yamepitiliza hadi ndani mwa koo lake. Ndugu zanguni, sasa wewe hauna mdomo hujaukauka wala chochote, uko sawa sawa. Sasa unatawadha kwa ajili ya sala iliyo sunna, unatawadha. Sasa bahati mbaya maji kidogo yakateremka. Sasa katika swala hii, kwa mujibu wa ihtiyati istihbabi, unatakiwa ulipe kadhaa ya saumu hiyo. Lakini naendelea bado, lakini iwapo yeye atasahau kuwa alikuwa katika hali ya saumu, na iwapo yeye atakuwa akiuosha mdomo wake si kwa sababu ya kiu, si kwa sababu ya kiu, bali ni kwa sababu ya kutawadha wudhu kwa ajili ya sala iliyo faradhi, iliyo wajibu, na maji ambayo yasiyozuilika iwapo yatamezwa, basi hakuna kadhaa. Kwanza tumeona mtu unaosha mdomo wako kwa kuwa umekauka, maji yakateremka kidogo, unalipa kadhaa. Unatawadha kwa ajili ya sala iliyo sunna kwa misingi ya ihtiyati istihbabi, maji yakipita katika kutawadha sala ya sunna utalipa kadhaa. Na iwapo wewe unatawadha kwa ajili ya sala iliyo faradhi, sala iliyo wajib, asubuhi, dhuhur, asar, maghrib. Mnaona ndugu yangu? Na sasa kabla ya maghrib, yani unaanza kutawadha kabla ya adhan, unatawadha maghrib au sala zingine zilizo wajibu. Sasa katika sala iliyo faradhi, maji yakipitiliza kooni kwa bahati mbaya, hakuna kadhaa, umepata msamaha. Ndugu zanguni, pointi ya 10, iwapo mtu atavunja saumu yake kutokana na shinikizo au kutoweza kujizuia au kwa misingi ya taqiya, basi itambidi alipe qadhaa ya saumu hiyo, lakini si wajibu juu yake kulipa kafara. Ndugu zanguni, umelazimishwa au huwezi kujizuia, ukivunja saumu basi utalipa qadhaa peke yake, hakuna kafara. Au kwa misingi ya taqiya. Taqiya ni nini ndugu zanguni? Taqiya ni pale kujisalimisha. Unaweza kuwa miongoni mwa wale watu ambao sio Waislamu na maisha yako yako hatarini. Lao wewe utafunga, utaendelea na saumu yako, basi ukivunja saumu yako ili ukala ukanywa mfano, ili ikaonekana wewe labda sio mtu aliyefunga, katika hali kama hiyo ya kuinusuru nafsi yako, usalama wako na mali yako, wewe hauna kafara, wewe utalipa kadhaa peke yake. Ndugu zanguni, masala 1697 ilikuwa na vipengele 10 ndio nimevizungumzia. Sasa tunaingia katika masala 1698. Iwapo mtu ambaye yuko katika hali ya saumu akiweka kitu chochote mbali na maji mdomoni mwake na kikateremka hadi koni mwake bila ya kutarajia, au akatia maji puani, akavuta maji puani. Sasa maji hayo kumbe hakutegemea, hakutarajia yatateremkia, yatatokezea kooni, basi haitakuwa wajib, haitakuwa faradhi juu yake kulipa kadhaa ya saumu hiyo. Haitakuwa, hakuna kadhaa wala hakuna kafara. Masala 1699 ni makruh, karaha, kuosha mdomo kupita kiasi kwa mtu ambaye yuko katika hali ya saumu. Ndugu zangu, utakuta mtu mwingine kila wakati anasukutua, anasukutua, kila akienda hivi akirudi anasukutua, yani inakuwa ni too much. Sasa hao hutakiwi kufanya hivyo, na kama atafanya hivyo, atasukutua mdomo wake pasi na ulazima, na itakubidi wewe sasa baada ya kila muosho, kama atataka kutema, atataka kumeza yale mate yaliyo mdomoni, basi itakuwa ni vyema kwake yeye kuyatema mate hayo kwa mara tatu kabla ya kumeza mate hayo. Yani wewe umesukutua mdomo basi ukatoka. Sasa unaambiwa kabla ya kuanza kumeza yale mate ulio baada ya kusukutua, lazima uteme mara tatu. Unatema mate ambayo mdomoni yako mara tatu. Ukishatema hayo mara tatu nini, ndo baadaye mate hayo unayeweza kuyameza. Masala 1700 1700 inasema Iwapo mtu anajua au anahisi kuwa iwapo yeye atauosha mdomo wake, basi maji yatapenyeza kuteremka kooni mwake bila ya kutarajia, basi itambidi ajiepushe nayo. Wewe kama unahisi, unashaka, una wasiwasi, nikisukutua hivi maji yanaweza kupita kooni, kwa hiyo naambiwa usisukutue, ujiepushe nayo. Na kama suala la ihtiyati wujubi, inambidi yeye ajiepushe na uoshaji wa mdomo wake huo, iwapo yeye anajua au anahisi kwa maji yanaweza kupitiliza ndani mwa koo lake kutokana na kusahau kwake. Mwanadamu unaweza kufanya jambo, wakati unafanya jambo hilo umesahau unafanya nini. Unaweza kusukutua lakini ukasahau wewe uko katika saumu. Sasa unaambiwa jiepushe, achana nayo, usisukutue. Masala 1701. Iwapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mtu atakuwa na uhakika baada ya kuchunguza na kuhakikisha kuwa huo si wakati wa alfajiri, na akatenda tendo ambalo linabatilisha saumu, na akaja kujua na ikaja kujulikana kuwa wakati huo ulikuwa ni wa alfajiri tayari, basi haitakuwa lazima kwake yeye kulipa qadhaa ya saumu hiyo. Wewe chunguza, umefanya uhakika wako, umefanya uchunguzi wako, uhakikisho wako, ukaona kweli wakati huu sio alfajiri bado, na ukatenda tendo ambalo linavunja saumu, na kumbe ikaja kujulikana kuwa alfajiri tayari, basi katika sasa katika hali hii wewe haulipi qadhaa wala kafara ya saumu hiyo, kwa sababu umefanya uchunguzi, umefanya na uthibitisho wako. Kwa bahati mbaya imetokea alfajiri ilikuwa imeshaingia. Masala 1702. Iwapo mtu atakuwa na shaka iwapo wakati wa maghrib umeingia au haukuingia, basi hawezi kuvunja saumu yake. Lakini iwapo atakuwa na shaka iwapo wakati wa alfajiri umeingia au haukuingia, anaweza kutenda tendo linalovunja saumu hata kabla ya kuchunguza au kuhakikisha. Ndugu zanguni, wakati wa maghrib umeingia au haukuingia, utakuwa na shaka, basi usivunje saumu yako, endelea nayo kidogo mpaka hapo labda utapata uthibitisho ndio utavunja saumu yako. Lakini kwa alfajiri unaambiwa kama utakuwa na shaka haina shida, unaweza kula kunywa mpaka utakapopata uhakika. Ndugu zangu, hadi hapa tumesikia masala ambazo zinazungumzia nyakati ambapo unalipa qadhaa peke yake, hauna kafara. Na inshallah katika kipindi kijacho tutazungumzia sharia zinazohusu saumu zilizo qadhaa, sharia zinazohusu saumu zilizo qadhaa. Hadi hapo ndugu zanguni, asanteni na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq adahum.